Welcome, welcome. Uhali gani? Natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Mazee, ninashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako. Ninashukuru sana kwa kuendelea kuwatch video zangu ambazo nina upload day in day out. Thank you so much, my brother, my sister. Yes, my next video I'll be doing shoutouts before nikuwe nina record another video, au vipi? Yes. Hey, bro, uko married? Hii video ni yako kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi kwa mfano sijaoa, eh? Na kuna mwanamke mahali ambaye ninaona huyu mwanamke ni mrembo, ni mtamu, eh? Na ni bibi ya wenyewe. Yes, ninajua vizuri sana ni bibi ya wenyewe, lakini ninajua mbinu ambazo naweza tumia kumuwin na nimuwin na nimuangushe chini na nipige kuni. Kwani iko nini? Courage mwanaume kutongoza bibi ya wenyewe, lakini kitu message yangu ni kwamba be careful na vile una handle mwanamke wako, kwa sababu haya mambo ndio mwanaume anaweza tumia na awin bibi yako. Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe, ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Yes, kulike, kushare, kucomment haikucost anything, it's absolutely free free. Nishaongea hivi, natumai kuwa ushafinya hiyo subscribe, kwa sababu si kitu ambayo itakuchukua hata one second, ni tang tang, tunaendelea na movie, au sio? Mambo ambayo utaweza kumwambia mwanamke ambaye ameolewa na ukamwangusha chini na ukampiga kuni, kwani iko nini? Jambo la kwanza, appreciate her body. Yay! Hey, madam, madam, hey, mazee, you are so sexy, you are so beautiful. Oh, I love your body. I love the shape of your body. Oh, I love your butt. Ay, ay, ay. Hey, who is the lucky man? Hey, huyu mwanaume ako lucky. Eh? Hey, look at, hebu angalia. Hey, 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 I wish ningekupata mapema. I wish ningekupata mapema. I'm telling you, haungewahi regret kukuwa na mwili kama huu. Yaani ningehakikisha uko more beautiful than vile uko saa hii, eh? Ningekuwa ninakuhandle hii mwili wako, eh? Ningekuwa ninakukandakanda kila jioni, ninahakikisha nimekufanyia massage, eh? Ninahakikisha yani nimekupatia ile utamu tu ya ile mazee. Ai, mazee uko mtamu. Ai, I wish ningekuwa nimekupata wewe. Ai. Unajua haya mambo, wakati ninasema hivi, wakati ninamuongelesha hivi, maybe ule bwana yake ha-appreciate huyu mwanamke vile alivyo, hajawahi mwambia ama hajawahi muappreciate huyu mwanamke na huu mwili wake vile yuko, hajawahi mwambia vile ni mrembo, hajawahi mwambia vile ni msexy, hajawahi mwambia ati ako na matako ama ako na sura ama ako na figa mzuri, lakini da, amekutana na mwanaume ambaye ana appreciate, amekutana na mwanaume anamuappreciate vile yuko. Yaani huyu mwanaume ameshamchanganya in the very first day, amemuappreciate huyu mwanamke vile alivyo. Hivyo umeanza kuchange huyu mwanamke mind, umeanza kumbadilisha mawazo yake towards bwana yake. Bwana yangu hajai ni appreciate hivi. Ah, kumbe nakuanga mrembo hivi. Kumbe kuna mwanaume, kumbe kuna wanaume wananiona huku nje. Eh, kumbe kuna mwanaume mwenye anaweza ni appreciate vile nipo. Nini nini nilikuwa najipatia pressure bure. Eh? Oh. Unasikia dem anakuambia thank you. I really do appreciate. Eh, ukimwangalia kwa macho I really do appreciate. Na usishangae siku moja mkae chini akwambie, imagine niko na mwanaume na imagine hata akijai niambia kitu kama hii. Imagine I really do appreciate. Yani umenirudisha roho. Yani nilikuwa najiona kama mtu mwenye si, I'm not, yani I'm not wanted. Yani umenirudisha roho na nilikuwa ninajiona kama mtu ghasia kabisa. Yani nilikuwa najiona kama gunia. Kumbe niko tu beauty hivi. Unafanya huyu mwanamke anaenda kufanya kitu zaidi ya ile ambayo uliona. Kesho ukikutana naye unapata amevaa hot than yesterday. The next day anakuwa mrembo zaidi. Bro, kama umeoa na unaona bibi yako ameanza kufanya urembo, ameanza kung'ara na anang'ara zaidi kushinda vile umemzoea, jua kuna mwanaume mahali anamuappreciate vile alivyo. Kuna mwanaume mahali anamuona kukuwa mwanamke ambaye anakuwa appreciated in the society, mwanamke ambaye anakuwa kumrembo zaidi kushinda vile wewe unamuona. Imagine bwana yangu hata hajai niambia hivi. Imagine hata haoni hii urembo yote. Sasa mwanaume naye akishasikia hivyo, jambo la pili anaanza kuongea negative about wewe mwanaume. Sasa achana na huyo mshenzi. Huyu mwanaume, yani can you imagine hawezi appreciate kitu tamu kama hii? Ai, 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 ai. Mimi nakwambia ingekuwa ni mimi, ingekuwa ni mimi. I'm telling you sweetheart. Unamuita sweetheart, unamuita baby, yani honey, my love. Na bwana yake hata anashindanga akimuita jina yake. Anashindanga we mama nani? Lakini sasa amekutana na mwanaume ambaye baby, sweetheart, You are my sunshine. Yani you are just sweet. Nikikuangalia hivi tayari nasikia utamu wako. Na nasikia kukulamba. Ni mwanamke mgani mwenye hata kubali hiyo kitu? Ni nani? Mtu mwanaume unaongea very negative kuhusu huyo jamaa. Achana na huyo jamaa, hata namuonanga unasema mwanaume fulani, na hata umjui, labda vile amekudescribe unasema ah, huyo namjua, huyo nishaimuona. Unasema ah, huyo namuonanga kwa club na maslay queen, ndio maana ana time na wewe, ndio maana ana time na wewe. Huyo anakuwa na labda hata mwanaume ana maslay queen, mwanaume hata hana shughuli na wanawake huko nje, ni ile tu haja appreciate huyu mwanamke. Sasa huyu mwanamke naye anakuwa twisted her mind very easily because mwanaume pale kwa nyumba hampatii attention, mwanaume pale kwa nyumba hayuko romantic na yeye, mwanaume pale kwa nyumba hampigi kuni huyu mwanamke vile anataka. Huyu mwanaume pale kwa nyumba ni yuko tu, yuko tu. Lakini sasa mwanamke ametoka pale nje, amepata mwanaume ambaye anamuappreciate. Bwana iko nini? Pigwa kuni. Jambo lingine, showing sympathy. Imagine nimefanyiwa hii, nilikuwa nataka nifanyiwe hii, nimeambia bwana yangu hata achukue action nini nini. Unakaa na madamu, unamhold, unamwambia don't worry baby, eh? Mambo itakuwa sawa, eh? Just talk to him, it will be fine, okay baby, don't worry, mambo itakuwa poa, eh? Unajua nakupenda, eh? Unamlamba una kidogo, eh? Oh, kidogo kidogo hiyo kuni ndani, piga mtu kuni, piga mtu kuni kidogo, unaona vile dem amerelax, eh? Unaona unamuonesha ile sympathy, unamwambia baby don't worry, niko na wewe. Hiyo sympathy ina turn to pigwa kuni. Akipigwa kuni umfikishe kileleni, amefurahia, anatoka pale, stress imeisha, hiyo mawazo alikuwa nayo analialia imeisha, ashakuona kama Mr. Kuni, ameshakuona kama amechapa kuni. Bro, umeoa bibi and you are not there for her. You are not always there for her. Wewe hauko pale. Huyu mwanamke saa zile ako na stress, ako na kitu inamkula kwa kichwa, anajaribu kutafuta vile atacommunicate na wewe, anajaribu kukuambia kitu, oh baby ngojea, Ngoja narudi, ngoja narudi, ngoja niko na kazi, ngoja nimeitwa mahali, oh mbio ndio huyo, oh marafiki zangu. You do not have time with your woman. Iko mwanaume mahali, he's always there for him, for her. He's always there for her. Sasa huyu mwanamke atakuwa anaenda anatafuta crying shoulder, anapata huyu mwanaume amefungua his arms ready kumpokea. Ah, ah, ha. Sasa pale ndio pale atakuwa anaenda kulilia, pale ndio pale atakuwa anaenda kutolea stress. Eh? Baby, tunaweza enda out? Yes, mi niko, twende. Baby, ningependa tuende tutembee mahali fulani. Ah, I'm free, let's go. Eh? Weekend unaonaje? Si tunaweza enda party? Baby, let's go. You are always there for her. Ako kwa shida, uko pale. Mtoto ni mgonjwa, uko pale, unamsupport. Eh? Anahitaji fare, maybe uko nayo, unataka unaweza msupport, uko pale. Dem atakaa, bwana yangu hana time na mimi, na ule msee ako na time na mimi. Pigwa kuni, kwani iko nini? Vitu ndogo ndogo, vitu ndogo ndogo zina change akili ya mwanamke haraka sana. Vitu ndogo ndogo zina change akili ya mwanamke haraka sana. Be careful. Jambo la mwisho, mwanaume unakuwa more romantic than a husband. Oh, baby, unajua yule nakupenda. Eh? Kidogo umemlamba, umemdara, umeshika chuchu, umeshika hizo nyonyo unazidaradara. Unampeleka out, mnarukaruka kule nje, mnaenda swimming, eh? Kidogo umemlamba, yani unakuwa tu uko romantic, ile design yenye iko tu to the topest romantic, ile yenye inamchanganya. Ako na jamaa, lakini huyu jamaa hajawahi kuwa romantic vile wewe uko. You are just more than romantic. Uko, yani uko excess mpaka dem anachanganyikiwa, hajui ni wapi abaki. Inabaki ni wewe tu, ni wewe tu. Amekaa pale ako na bwana yake, anamwangalia hivi bwana yake, lakini anaona ule jamaa yake ndio mwenye anaona. Eh? Bwana anampiga kuni, lakini anaona ni kama ule jamaa ndiye anampiga kuni. Eh? Bro, si ati mimi nina insight, but be romantic. Be always there for your woman, or else somebody else will take her from you. Usiseme sikukwambia. Pigwa kuni, kwani iko nini?